Diamond Platnumz ametoa ushauri kwa watu kuhusu maisha ya mahusiano, akisisitiza kuwa na wanawake wengi si jambo lenye faida bali ni chanzo cha kupoteza rasilimali na kuuchosha mwili. Kupitia Snapchat ya Diamond Platnumz alitoa ujumbe huo ambao weekend hii hapa ulikuwa umetrend sana na watu wengi wametoa maoni tofauti kuhusiana na ujumbe wa Diamond Platnumz kwenye masuala ya mahusiano, lakini ujumbe wa Diamond Platnumz ulikuwa unasema hivi. Aliandika, "Disrespecting your body and wasting your money with different girls won't get you anywhere in life. I don't know when you will be wise. Find yourself one girl or two girls and settle down. Highest three girls, or if you are going through a lot, four is okay." Akimaanisha kwamba kupoteza pesa kwa ajili ya wanawake ni kuuchosha mwili na hakutokufikisha popote. Tafuta mwanamke mmoja, ukishindwa wawili mpaka watatu. Kama ni changamoto sana, tafuta wanne, wanatosha. Nafikiri maswali ya wengi wanaweza kusema, kwa nini hakukazia tu mwanamke mmoja, amefika mpaka wanawake wanne? Je, kote huko sio kuchosha mwili wako? Lakini utakumbuka tu kwamba Diamond Platnumz ni Muislamu na dini inaruhusu hivyo. Diamond Platnumz ambaye amejizolea heshima kubwa katika muziki wa Afrika Mashariki na kimataifa, mara nyingi ni mtu ambaye anakuwa akitumia mitandao ya kijamii kutoa maoni yake kuhusu masuala ya kijamii ikiwemo mahusiano, kazi na maisha ya kifamilia. Sasa huu hapo ni ujumbe ambao sasa hivi umezua mijadala baina ya mashabiki wakionyesha kupendezwa na ujumbe wa Diamond Platnumz na wakimuunga mkono, lakini wengine wanaona kwamba ni kawaida mtu kuwa na wanawake wengi. Sasa hapa Diamond alichokuwa anakilenga ni wale watu ambao leo unakuta yuko na huyu mwanamke, kesho yuko na huyu, yani anabadilisha kadri siku zinavyozidi kwenda, ndio anavyozidi kubadilisha wanawake kama nguo vile. Ndicho kitu ambacho Diamond Platnumz alichokuwa anamaanisha, anaonyesha kwamba ni kupoteza pesa na kuuchosha mwili wako, haiwezi kukusaidia au kukufikisha popote pale, bali tafuta mwanamke mmoja, wawili, watatu au wanne kama dini yako pia inaruhusu, lakini kama dini hairuhusu, unaweza kutafuta tu mmoja, anakuwa anakutosha. Una maoni gani kuhusiana na ujumbe huu wa Diamond Platnumz? Drop hapo comment yako. Mimi ni Abdul Juma na hii ni Dems Media.